Ndani kulikuwa kuna G Nako, kulikuwa kuna Belle 9, lakini at the same time pia kulikuwa kuna Saida Karoli, si ndio? Wakati ile project inakuja, nafikiri kwenye ile top 2, I mean, Belle 9 na G Nako, mtu ambaye yupo juu sana pale ni Saida Karoli. Wakati ile kazi inakuja ulipokeaje?
Mi nilipokea vizuri kwa sababu ile ilikuwa ni project ya the late marehemu, Mungu amlaze pema peponi, Ruge Mutahaba ndio alinifuata na kunipa project ile kwamba inatakiwa ufanye album nzima na Saida Karoli. Ilikuwa the return of Saida Karoli kwa sababu Saida Karoli alikuwa ameacha mziki kwa muda fulani, akawa anatakiwa arudi mjini, na nakumbuka tulifanya kazi, tulitengeneza album, sio mimi peke yangu, na brother yangu Cheese and Brain na B Records pale tulishirikiana kama team tukatengeneza mziki mzuri, tukamrudisha mama mjini. Na nakumbuka ile The Return of Saida Karoli ilifanyika pale Escape One. So yeah, ilikuwa namna hiyo. Yeah.
Weusi ni kundi ambalo umekuwa na combination nao kali sana. Chemistry yako wewe na Weusi tunaitafsiri kama ni familia, si ndio? Kwa sasa hivi Weusi pia imekuwa, ukimtoa G Nako, ni watu ambao wamekuwa kutoa kazi ni wananyata pia. Moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo ni kwamba ukimya wa Weusi ni kwa sababu Nikki wa Pili kwa sasa hivi yupo serikalini. Kwa moja kati ya watu ambao walikuwa wanahusika kwenye ile michoro na nini, nikapataga pia story hata ile ngoma ya, I mean, ni Don't Bother alofanya na nafikiri production, yes, alihusika kwenye asilimia kadhaa kutengeneza ile issue. Kwanza hii issue ina ukweli kiasi gani, lakini pia mawasiliano yako wewe na Weusi kwa ujumla na huu ukimya ambao wapo nao kwa sasa hivi unauzungumziaje?
Mi nataka niwaambie watu kitu kimoja kwamba nyakati zinabadilika. Ni kweli Nikki wa Pili amepata kazi serikalini, sasa hivi ni mkuu wa mheshimiwa, amekuwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini huwezi ukasema eti kisa Nikki kaenda serikalini ndio imesababisha Weusi wasitoe kazi mara kwa mara. Hiyo sio kweli, mimi nakataa nayo kwa sababu Joh Makini ameanza kutoa kazi na Lodice, hata huyo Nikki hajulikani. Nikki watu wameanza kumjua 2009. Umeona? Kwa hiyo huwezi kusema eti Nikki ndo alikuwa anasababisha Weusi iwe pale, hapana. Hata kwa talanta ukiangalia talanta zilizo watu wakishika maiki, Nikki anamshinda nani Weusi pale kuchana? Nikki anamshinda Lodice? No. Anamshinda Joh Makini? No. Anamshinda G Nako? No. Kwa hiyo huwezi kusema eti kwamba eti Nikki ndo amesababisha Weusi, hapana. Ni kwamba umri unakwenda, majukumu yanaongezeka, strategies zinabadilika, familia na vitu vingine, priorities zinabadilika. Alafu lazima ujue zama pia. Zama zinakwenda, saizi ni zama za social media. Unfortunately, tuko kwenye nchi ambayo unaweza ukatoa mziki mkali usipewe attention, lakini ukafanya tukio la hovyo likaangaliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo watu wapende mziki, wasipende matukio. Tumekuwa na kizazi ambacho sasa hivi kinapenda matukio kuliko mziki, na ndio maana wasanii wengi wanashindwa kutoa kazi bila kiki. Umeona eh? Kwa hiyo mi naamini Weusi pia wana mipango wao, wana strategies. Alafu wale ni watu wazima, wana familia. Unamwona mtoto wa Joh Makini King yuko Manchester City anakiwasha kule, unaona mshua wake anapambania dogo aweze kufika katika level za kina Lamine Yamal. Kwa hizo zote ni project zinaendelea. Alafu waishatoa miziki mingi sana. Tujifunze kustream kazi tufanye. Mbona Jay-Z anakaa miaka 4 hatoi kazi? Miaka 5. Kanye West anaweza kaa miaka 6 hajatoa kazi. Rihanna mara ya mwisho kuimba sijui lini. Mimi nimesahau hata kusahau, lakini yuko on top. Kwa hiyo sio lazima utoe kazi kila siku, lakini hakikisha unatoa kazi zenye viwango. Unaweza kuwa unatoa kazi kila siku lakini ni bubblegum music. Na sasa hivi tupo kwenye zama za bubblegum music, muziki ya siku tatu. Una hiti siku tatu, baada ya siku 3 haupo. Usipotoa kazi nyingine wananchi wanakusahau. Kwa hiyo tutengeneze mziki wenye quality, tutengeneze vitu vyenye quality, tutengeneze vitu ambavyo vita sustain for a long time. Hiyo itatusaidia sisi kuendeleza sanaa na production yetu kuwa katika ubora na viwango vinavyotakiwa.
Umefanya ngoma nyingi sana kama nilivyosema mwanzo. Natamani kujua moja kati ya ngoma ambazo umewahi kuzifanya ukasema hii ngoma ni ngumu sana mimi kuja kuisahau, ni ngoma yako pendwa kutoka kwenye mikono yako, lakini at the same time natamani kujua ni msanii wako gani bora wa muda wote Bongo Flava, Bongo, I mean, Bongo Flava pamoja na hip hop, msanii wako pendwa kwenye hizo engo mbili tofauti, msanii wako pendwa wa muda wote ni yupi?
Msanii wangu pendwa kivipi unamaanisha?
Yani msanii wako bora,
Msanii wangu bora ambaye nimefanya naye kazi au hata ambaye sijafanya naye?
hata ambaye hujafanya naye kazi, ili mradi anatoka kwenye industry ya Bongo Flava.
Hashim Dogo. Mnamfahamu Hashim Dogo? Unamfahamu Hashim Dogo?
Hapana.
Umfahamu. Umeona? Sasa Hashim Dogo ndo alileta staili hizi za kugani vizuri na kuchana kwa kufata vina, mwanzo, mwisho na kati. Wataalamu wa kazi wakisikia Hashim Dogo watakuwa wanajua ndio mtu ambaye amewainspire watu wengi sana, akina Fidi, akina Nikki Mbishi, akina P the MC, akina nani, akina nani, akina nani, akina nani. Umeona bwana? Kwa mimi kwangu Hashim Dogo ni the best. Kwa sababu alileta kitu ambacho kimekaa na kimetengeneza foundation mpaka leo. Unajua hip hop ya zamani watu walikuwa wanachukua nyimbo za Ulaya wanazibadilisha wanaimba kwa Kiswahili. Hashim Dogo alikuwa afanye hivyo. Alitengeneza maneno ya Kiswahili akaweka vina mwanzo, kati na mwisho. Kuna wasanii wengi sana wazuri wanafanya kazi nzuri. Apart from that, J Mo pia. Juma Mchopanga mpaka leo J Mo ukienda kichwa kichwa anakupasua na anakuvuruga vibaya sana. Ni moja kati ya artists ambao wamenyooka. Umeona bwana? Mchango wao kwenye muziki wao. Mimi nakubali sana mashairi ya J Mo na style yake haichuji mpaka leo. Anaongea vitu ambavyo vinaeleweka, vinasikika na sio vya nadharia. Yeah.
Umebase kwenye upande wa hip hop. Ni moja kati ya, yani, unafanya muziki ya hip hop lakini pia unafanya Bongo Flava. Katika orodha ambayo
Bongo Flava, unaposema unafanya Bongo Flava maana yake nini? Hii yote ni ladha za bongo, ni Bongo Flava. Sasa unaposema Bongo Flava maana yake nini?
Nikutoe kwenye hip hop sasa, nikulete huku kwenye muziki.
Wa kuimba. Aha. Staili gani kuimba? Taarabu, mchiliku, songo mbingo, mduara, staili gani? Kuba na pua, R&B, zuku, kompa, zipi?
Buga, hiyo songo mbingo natamani kujua muziki na songo mbingo ni.
Kuna mziki wa songo mbingo ndo unapenda papam pam pa, unapenda pepe, hii songo mbingo yani haieleweki. Si nani nani na utauponza, yani haieleweki. Singeli sio singeli, mduara, yani ni songo mbingo umekuja ghafla, mziki haueleweki. Kama hiyo kelebu ya nani ya Rema, ni miziki hii tunaita songo mbingo, yani haueleweki mziki ni wa aina gani, utaweka jini gani ule mziki?
Mbona kama watu wanaita Afrobeat?
Ile sio Afrobeat. Afrobeat gani ile? Ile sio Afrobeat. Ile sio, wamekosa. Sasa mimi nawaambia unaitwa songo mbingo.
Hiyo ni from you, yani kwamba ndio
Nawaelekeza watu ile style inaitwa songo mbingo, ile sio Afrobeat.
Kwa hiyo kuanzia leo kwenye zile ngoma zao wanazotoa kwenye title pale. Bana hii I mean ni
Jean pale kwenye jean pale, jeans kuna unachagua pale hip hop, R&B, zouk nini pale inatakiwa iitwe songo mbingo.
Kakaangu Buga kaongeza songo mbingo. Kwa hiyo
Songo mbingo. Ndo jini ya style zile. Ha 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 sijui zile songo mbingo.